Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii. Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu popote pale ulipo. Hii ni siku mpya kabisa, siku ya baraka ambayo Bwana ameifanya katika maisha yetu. Ni siku ambayo hatujawahi kuwa nayo tena tangu misingi ya dunia, tangu dunia hii ilipoumbwa. Siku hii hatujawahi kuwa nayo tena, na kwa hiyo inahitajika tumfurahie Bwana na tuishangilie siku hii ya leo, ni kwa sababu ni siku nzuri. Ni siku ya Wednesday ambapo wanaita ni Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa Disemba mwaka wa 2023. Tunamalizia malizia mwaka na ninaamini ya kwamba popote pale ulipo umekuwa mtu ambaye anabarikiwa na vipindi vyetu na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya maisha yako. Vilevile nataka nimfurahie Mungu sana kwa sababu tutaumalizia mwaka salama. Bwana amekuwa pamoja nasi, ametubeba kuanzia Januari, akatubeba Februari, akatubeba mwezi wa tatu, mwezi wa nne, changamoto ziko, akatubeba mwezi wa tano, watu wako akuturudisha nyuma, akatubeba mwezi wa sita mpaka mwezi wa 11. Na sasa zimebakia siku chache sana tukausemee kwa heri mwaka huu wa 2023. Tunaamini ya kwamba tutavuka mwaka salama, mwaka wa 2024, na utakuwa ni mwaka wa baraka kwetu. Karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Bado lipo tumaini. Ndiyo, bado lipo tumaini. Hii ni runinga ya Mwaminifu, bado lipo tumaini. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, usikate tamaa, ni kwa sababu bado tumaini lipo. Tumai ya kwamba umekuwa na Krismasi nzuri. Krismasi ilikuwa ni juzi tu, Jumatatu, na jana ilikuwa ni siku ya Boxing Day. Unajua hasa miaka ile tulidhani Boxing Day ni siku ya kupigana mangumi. Ni kutokuelewa, lakini sasa tukaja tukasoma na kuelewa, tukajua kwamba Boxing Day ni siku ya kufungua zawadi. Sijui kama kuna mtu ambaye alikutumia zawadi ama alikuletea zawadi ya Krismasi. Sijui kama kuna zawadi uliifungua. Kama haujaletewa zawadi, nitumie ujumbe kule kwa plus 254 721 480 922. Naweza nikakutumia shilingi 100 ukanunua soda kubwa. Kwa hiyo karibu sana popote pale ulipo, niandikie ujumbe mfupi hapa kwa comment kwa YouTube na hapa vile vile kwa YouTube channel na vile vile pale kwa ukurasa wa Facebook. Uniambie unanipokea ukiwa maeneo gani, mahali popote pale ulipo, na uniambie Krismasi na kupeleka aje, na Bwana ataendelea kuwa mwema. Kwa hivyo nakukaribisha sana. Majina yangu naitwa Joel Barton na kuletea kipindi hiki kutoka hapa London, kipindi cha Bado Lipo Tumaini, na ninaamini ya kwamba tutaenda vizuri na Bwana atakuwa mwema katika kipindi cha siku hii ya leo. Nataka nikaweze kumtambua mtazamaji wangu ambaye yuko kule katika maeneo ya Mombasa, anaitwa Jane Wahome. Asante sana. Anasema kwamba Jane Wahome anasema kwamba bado lipo tumaini. Karibu sana dada yangu katika kipindi cha siku hii ya leo, na vile vile pia wewe ukinipa nafasi, kwa sababu hizi nyimbo huwa ninakuchezea hapa ni nyimbo ambazo nimepewa ruhusa na waimbaji nikaweze kuzicheza kama huu. Ngoja tukauanze sawa sawa, ngoja tukauanze ukaweze kusikia utamu wake. Aya. Hey. Ama vipi?
Anatawala.
Twende sasa.
Yesu anatawala milele. Anatawala.
I'm telling you.
Yesu anatawala milele. Anatawala. Yesu anatawala.
Karibu sana popote pale ulipo. Hii inaitwa Runinga ya Mwaminifu, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini, na tuko hapa London tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Uingereza.
Bwana Yesu anatawala siku zote. Anatawala, Yesu anatawala milele. Tumtukuze Bwana Yesu.
Runinga nambari moja, runinga kipenzi chako, runinga ambayo ukitazama huwa unabarikiwa na neno la Mungu na vile vile nyimbo za wasanii wa nyimbo za Injili kama huu wimbo wa Betty Alex usemao Anatawala Yesu.
Anatawala milele, anatawala.
Ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya, tuifurahie na tuishangilie. Kitakuwa ni kipindi cha mwisho katika mwaka huu wa 2023. Mimi naye tutakutana mwaka ujao, na ninaamini ya kwamba tutapatana hapa hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu.
Anainua wanyonge, kuwakalisha na wafalme. Anatawala, anatawala
Yesu milele,
anatawala,
anatawala Yesu, anatawala milele.
Umelemewa na mambo yako, usikate tamaa mpendwa, yeye aliyeshinda kifo mauti atakushindania, mwamini.
Haya, anatawala Yesu,
Anatawala milele,
anatawala Yesu.
anatawala milele.
Hapo sasa, Anatawala Yesu ni wimbo wake Betty Alex, wimbo usemao Yesu anatawala. Pokea salamu zangu my sister Betty Alex, ukiwa pale maeneo ya Mwihoko Githurai katika kaunti ya Kiambu, Nairobi, Kenya. Pokea salamu zangu kutoka hapa London. Tunakupenda sana, hata wewe unajua hivyo. Na asante sana kwa sababu ya kutupa nafasi tukaweza kucheza wimbo huu hapa, ili tukawaambie mtazamaji wetu ambaye pengine amefika mahali akakata tamaa ama akavunjika moyo, tumwambia kwamba hata sasa Yesu anatawala.
Anatawala Bwana Yesu, anatawala milele, anatawala maisha yako.
Niandikie ujumbe mfupi ama uniandikie kule kwa WhatsApp yangu ni +254 721 48922.
Anatawala milele, anatawala kwenye kazi yako.
Niambie unalipokea ukiwa katika maeneo gani katika ulimwengu huu wa Mungu. Pengine pale ulipo ni asubuhi, pengine pale ulipo ni jioni, pengine pale ulipo unajiandaa kulala. Mpenzi mtazamaji, niandikie tu ujumbe uniambie unanipokea ukiwa katika maeneo gani. Kule Nairobi, Kenya, hamujambo, pokeeni salamu zangu. Kuna watu wako kule, marafiki zangu wako kule Ngara. Najua siku moja nilikuwa fundi,
Ndoa yako.
lakini ni fundi wa nguo. Hata mimi Yesu anatawala ndani ya maisha yangu. And I hope hujakula Krismasi ukamwacha Yesu eti mpatane Januari. Utapata ile shida hujawahi ona wewe.
Mwachie Yesu atawale vyote.
Mwachie yeye atawale vyote.
Mkabidhi mambo
Atawale mwili, mawazo na roho.
Yeye Bwana.
Kumbe kwa Yesu kuna raha. Ama vipi?
Anatawala milele yote.
Anatawala milele.
Anatawala Bwana Yesu.
Sasa twende. Nataka nikaweze kusalimia ndugu zangu wakiwa kule Mpeketoni katika kaunti ya Lamu. Kuna wengine wako kule Mpeketoni town, kuna wengine wako kule Bomani Mukuru, jamii yote ya Mwangi popote pale mlipo. Kuna wengine wako kule Murang'a. Nikiwa hapa London, pokeeni salamu za ndugu yenu kwa jina la Yesu. Na vile vile kuna majirani zetu, pokeeni salamu zangu vile vile, na vile vile nikaweza kusalimia jamii ya baba yangu mdogo itakuwa Bariaga Shura wakiongozwa na Elisha Kogi akiwa kule Mombasa na jamii yake. Kuna Shiro akiwa Mwiki, kuna Muthoni akiwa kule kunaitwaje kule, nikumbushe my sister kule huko. Kuna my sister akiwa kule Kiambu anaitwa Washera na familia yake. Msalimie Reverend Mbugua sana, ninawapenda na upendo wa Kristo Yesu. Na niko na mjadala siku hii ya leo ambao ningependa tukaweze kuchangia. Na kuna mtu aliniandikia katika inbox yangu na akaniuliza swali ambalo nataka tukamjibu pamoja na wewe. Na lile swali ambalo aliniuliza likawa ni kama limenilemea kidogo, lakini ningependa tukaweze kumjibu tukiwa pamoja na wewe. Haya. Wow. Nyimbo kama hizi hakuna mahali pengine utazisikia, ni hapa tu kwa runinga ya Mwaminifu. Anaitwa Wahu M.
Inua macho yako, pambazuka, moyo wako elekeza kwa Bwana,
Yanawezekana eh? Asante sana dada yangu Wahu M kwa sababu ya kunipa kibali nikacheze wimbo hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu.
kwani kwake yanawezekana. Inua macho yako kunapopambazuka, moyo wako elekeza kwa Bwana. Siku njema
Mjadala wetu wa siku ya leo, huyo mtu ameniuliza swali na akaniuliza kwa nini Mungu aliamua kumuua.
yanawezekana, yanawezekana Yesu, yanawezekana Yesu, mambo yote yanawezekana, Yesu, yanawezekana, yanawezekana,
Akaniuliza kwa nini Mungu tu aliona njia nzuri, ama kwa nini Mungu aliamua kumuua Anania na Safira.
Mwenye moyo wa upendo, macho ya huruma,
Ningependa ukaweze kuchangia hii mada tukaweze kusaidiana. Kipindi hiki huwa kinaitwa Bado Lipo Tumaini, na ni vyema tukaweze kusaidiana kwa sababu hiki ni kipindi ambacho kimejengwa katika njia ya kiungu. Tukaweze kusaidiana kiroho na vile vile tukaweze kusaidiana hata katika kihali. Na huyu ni mtu ambaye anataka kuelewa Biblia, ni mtu ambaye anataka kuelewa kwa nini Mungu aliona tu vizuri ni amuue Anania na mke wake Safira. Hakukuwa na njia ingine ambayo Mungu angewaadhibu pengine,
yanawezekana, yanawezekana Yesu, mambo yote yanawezekana,
ama pia hayo yanawezekana.
yanawezekana, yanawezekana, ukiwa na Yesu.
Na ni kama kweli yanawezekana, kwa sababu sasa si yaliwezekana. Hebu nikusomee maandiko katika kitabu cha Mitume 5, tunaanza hapo hapo moja, na Biblia inasema ya kwamba lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
Mbona kukumbuka,
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake mkewe, naye akijua haya akaleta fungu
amini leo,
moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uweza wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Ndoto zako
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie,
yako tekana
mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkataka kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao wakauchukua nje,
yote yanaweza.
nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia hayo.
Ukiwa na Yesu yanaweza.
Huo ndio mjadala wetu wa siku hii ya leo, na ningependa tukaweze kuchangia kule kwa ukurasa wa Facebook na vile vile huku kwa YouTube channel, na ningependa tukaweze kutoa ushauri ambao unaweza ukamjenga mtu kama huyu ambaye anataka kuelewa kwa nini Mungu aliamua tu amuue Anania na Safira baada ya kuongea uongo mbele ya mitume. Kwa sababu Petro anamwambia uwanja ulipokuwa mikononi mwako ulikuwa ni wako, na vile vile zile thamani ya pesa ambazo zilikuwa huko zilikuwa mikononi mwako zilikuwa ni za kwako, lakini sasa kwa nini mkaamua kumdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu? Sasa swali ni je, ama mjadala wetu ni huu, kwa nini Mungu aliona tu amuue Anania na Safira?
Bwana.
Ongea nami kupitia ujumbe mfupi ama ongea nami kupitia kule kwa WhatsApp +254 72148 922.
Inua macho yako kunapopambazuka, moyo wako elekeza kwa Bwana. Siku njema imewadia, kwani kwake yanawezekana.
Kuna mtu hapa anaitwa Joseph anasema kwamba Mungu aliamua kumuua Anania na Safira kwa sababu aliongea uongo.
Yanawezekana, yanawezekana.
Joseph, ukiwa Nakuru sijui kama ni ukweli, but sasa tutaona kweli.
Ukiwa na Yesu yanawezekana. Mwingi wa rehema,
Na asante sana kwa sababu ya kututazama ukiwa Nakuru.
mwenye moyo wa upendo, macho ya huruma, anatupenda Baba, anatujali sie. Amini leo yanawezekana, ni mwingi
Wow, kuna mtu mwingine hapa anasema yuko Lamu. Wow, asante sana. Anasema ya kwamba yeye anatupokea sawasawa, anatutazama kule kwa YouTube channel. Asante sana kwa sababu ya kutupokea. Salimia watu wa Amu sana. Anasema kipindi kiko juu sana.
Yanawezekana, mambo yote yanawezekana.
Kwa nini Mungu aliamua tu kumuua Anania na Safira? Hapakuwa na njia nyingine ya kuwaadhibu? Changia mjadala kwa WhatsApp number +254 721 48922.
Amesema tuyasahau yaliyopita, mbona kukumbuka mambo ya zamani? Bwana Yesu anatenda jambo jipya, amini leo yanawezekana.
John akiwa Githurai anasema ya kwamba kwa maoni yake anaona ya kwamba ni kama Mungu alimuua Anania na Safira kwa sababu waliongea uongo.
Bwana Yesu anatenda jambo jipya, amini leo, yanawezekana, yanawezekana.
Kwa maoni yako ni gani? Ama kwa wewe kwako unaona vipi? Kwa nini Mungu aliamua akaweze kumuua Anania na Safira?
Yote yanawezekana.
Andika ujumbe wako kwa WhatsApp namba +254 721 489 222.
Yako inawezekana, maono yako yanawezekana, ndoto zako zinawezekana, ukiwa na Yesu yanawezekana.
Inaitwa Runinga ya Mwaminifu, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini, na kuletea moja kwa moja kutoka hapa London. Majina yangu naitwa Joel Barton.
Hatima yako inawezekana.
Karibu sana popote pale ulipo ukachangia mjadala wa siku hii ya leo, na mjadala wetu tunauliza kwamba kwa nini Mungu aliamua akaweze tu kumuua Anania na Safira, hapakuwa na njia ingine ya kuwaadhibu hata baada ya kwenda kuongea uongo mbele ya mitume.
Mchache wa hasira, mwenye moyo wa upendo,
Wahu M, changia mjadala utuambie kwa maoni yako unaona ni kwa nini Mungu alimuua Anania na Safira.
tujalisie, amini leo,
By the way, haya ni maandiko huwa sana sana huwa hatusomewi kule makanisani, lakini ni vyema tukaweza kuelewa maandiko na tukaweze kujua ni kwa nini Anania na Safira walikufa.
macho
Madhumuni makubwa ambayo yalisababisha Mungu akawatoe uhai ni ili tufundishike nini, kwa sababu katika kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha haya, katika njia hii ya msalaba, mambo yote yalifanyika ili tukaweze kujifundisha. Na kwa hiyo, kwa nini Mungu alichukua hatua hiyo? Ni nini alikuwa anataka sisi ambao tuko katika wakati huu tujifundishe nini?
Inawezekana.
Sababu Mungu hangechukua tu wakati wake na kuwaua tu bure. Kuna jambo ambalo alitaka sisi ambao tuko tukaweza kujifundisha, na ndipo hapo ninakwambia changia mjadala wa siku hii ya leo kwa WhatsApp number +254 721 489 222. Tuelimishane kibibilia.
Amesema tuyasahau.
Betty Alex ukiwa Mwihoko, kwa nini Mungu alikusudia kumua? Ama kwa nini Mungu, wewe kwa maoni yako Betty Alex, kwa nini unaona Mungu alimuua Anania na Safira?
Bwana Yesu anatenda jambo jipya,
Kasisi Wambua, tuandikie utuambie kwa nini unaona ya kwamba Mungu alimuua Anania na Safira.
amesema tuyasahau yaliyopita, mbona kukumbuka?
Isaya Mokua pia ni vile vile ni vyema ukaweze kutuandikia ujumbe kule kwa +254 na utuambie +254 721 489 222. Isaya Mokua, my brother, tuambie ni kwa nini wewe kwa maoni yako, kwa nini Mungu alimuua Anania na Safira.
Mambo yote yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Ukiwa na Yesu yanawezekana. Huduma yako inawezekana, maono yako yanawezekana, ndoto zako zinawezekana, ukiwa na Yesu yanawezekana, elimu yako inawezekana.
Tuambie uko maeneo gani, tuambie unatupokea ukiwa katika ulimwengu huu pande gani. Wale watu ambao tuko nao hapa katika nchi hii ya England, ninawasalimia wote, pokeeni salamu zangu kutoka hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu, kwa sababu tuko na watu wengi ambao wanaitazama runinga ya Mwaminifu ambao ni Wakenya wenzangu na katika mataifa yale mengine, popote pale mnapoielewa lugha hii kutoka Tanzania na vile vile kutoka Burundi, pokeeni salamu zangu kutoka hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu. Ninawapenda sana na upendo wa Kristo Yesu. Hata nyinyi mnaweza mkachangia vile ile mjadala wa siku ya leo, tuambie kwa nini Mungu alimuua Anania na mke wake Safira, kwa sababu tunaona ya kwamba baada ya masaa matatu mke wake naye akaingia na Petro akamwambia Hata nyayo za waliomzika mume wako ni hizo. Naye akaanguka akafa, wakampeleka wakaenda wakamzika.
Moyo wa upendo.
Kuna wapendwa wako kule Dubai, kama kuna Phoebe. Phoebe, unaweza ukatuambia kwa nini unaona Mungu, kwa maoni yako, kwa nini unaona Mungu alimuua Anania na Safira? Na vile vile kuna wengine tuko nao ambao wanaipenda runinga Mwaminifu wako kule USA. Asanteni sana. Niko na marafiki nchi hiyo na ni vyema vile vile wakaweza kutuambia. Nafikiri sasa hivi wamelala kwa sababu sasa hivi ni wakati wa asubuhi hapa. I think wamelala, lakini sasa watakipokea kipindi baadaye. Tuambieni ni kwa nini mnaona, kwa maoni yako mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kwa nini unaona Mungu alimuua Anania na mke wake Safira?
Amesema tuyasahau yaliyopita
Anaitwa Wahu M na wimbo wake wa Injili unaosema kwamba yanawezekana.
zamani.
Usikate tamaa ya maisha mpendwa, bado lipo tumaini. Hata kana kwamba kuna mambo ambayo hukuyafanya mwaka huu wa 2023, pengine mwaka ulipoanza Januari ulikuwa na mipango mingi, kuna mikakati ulioiweka, kuna mambo uliyosema ya kwamba utayafanya mwaka huu na hukufanikiwa kuyafanya. Bado tumaini lipo. 2024 itakuwa ni mwaka wa baraka na itakuwa ni mwaka wa ushindi katika maisha yako. Kwa hivyo usikate tamaa hata kama mambo hayakwenda vile ulivyotarajia katika mwaka huu, na sasa tunaelekea kufunga mwaka. Mwamini Bwana kwa sababu wakati wote Mungu anaweza akatenda muujiza.
Yanawezekana yote, yanawezekana.
Kesho yako ni nzuri kuliko leo.
Ukiwa na Yesu yanawezekana. Huduma yako inawezekana. Maono,
Bwana nakwambia kitu kibaya ambacho unaweza ukakifanya ni kuvunjika moyo
ndoto zako inawezekana.
na kukata tamaa.
Ukiwa na Yesu yanawezekana. Elimu yako
Na siku hii ya leo, hapo ndipo tutawekea kikomo kipindi cha siku ya leo, na kutakia wakati mwema na kutakia mwaka mzuri wa 2024. Utakapokuwa unaenda kuruka mwaka, ukaweze kuruka mwaka ukiwa na Bwana,
Yesu inawezekana.
sababu tutaonana mimi na wewe katika mwaka ujao wa 2024 New Year.
Kwa Yesu mambo yote
Endelea kubarikiwa na kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Tutaendelea mwaka ujao, Mungu wetu akitupa nafasi hiyo. Na kwa hiyo wimbo wake Wahu M unamalizia malizia kipindi cha siku hii ya leo. Kwa heri na Bwana akubariki.
yanawezekana. Mambo yote
Majina yangu naitwa Joel Barton, runinga ni ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Kipindi ni Bado Lipo Tumaini na tuko hapa London.
Yesu yanawezekana. Yanawezekana.